Kau harus ganti rugi.
Here we go. Wewe ambaye unatazama filamu hii hapa muda huu nakusihi, kama una changamoto yoyote ile, basi usikate tamaa kamwe, maana wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi na ipo neema ya Mungu ambayo inakuja juu yako. Namuona kahaba aliyekubua akiolewa ndoa ya baraka baada ya neno la Mungu kumuingia kisawasawa. Namuona adui akiwa shujaa wa mchezo na Sterling akifa wa kupenda sifa. Namuona kila mpambanaji akifanikiwa huku wale pale wavivu wakibadilisha mfumo wao mzima wa maisha. Naiona kila nyumba iliyokuwa ichoki kuomba ikipewa tabasamu la majibu ya sala zao. Hebu kama popcorn tu ambaye na kisi chetu ikiapa cha hapa katuni ambayo iko vizuri, wakati jua kali likichoma migongo ya wapita njia. Lakini kwa mzee Kimtunduru jua alikuwa adui, muda ndo ulikuwa adui yake. Ana umri wa miaka 70 na mgongo wake umepinda kama vile upinde, na hiyo ni kwa sababu umri wake tayari umeshaenda. Miaka 70 sio mchezo ujue. Yaani kila siku endaye kwa Mungu, mzee Kimtunduru alikuwa anaonekana mtaani akisukuma toroli, na kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuokota vyuma chakavu ama wengine wanaita scraper, na vyuma hivyo alikuwa anaenda kuviuza ili kuweza kupata pesa ya kununulia chakula. Pamoja na shida na dhiki ambazo alikuwa anazipitia mzee Kimtunduru, lakini muda wote sura yake ilikuwa na tabasamu tu. Yeye alikuwa akipata akikosa, vyote tu anamshukuru Mungu. Sauti za kejeli hazikuwa ngeni katika masikio ya mzee Kimtunduru. Ona yule mwokota vyuma anavyoonekana. Badilisha muonekano wa maisha yako wewe. Waona vajevaje manguo machafu machafu na yamechanika chanika hivyo kama mpumbavu. Acha kuokota takataka ama uchafu hayo, mbona unajitia fedhea we mzee? Sauti za vijana walioketi kijiweni zilimfuata mzee kama kivuli. Walimuona kama mtu fulani hivi asiye na thamani, maana amevaa nguo ambazo zimechakaa zimechoka ile mbaya, alafu zimetapakaa mafuta ya gari na kutu. Lakini mzee wa watu hakuwa na jibu chochote kile, alikuwa na tabasamu tu na kuendelea na safari. Na kila siku amekuwa akitembea zaidi ya kilomita 10 kwenda kutafuta yapo maskrepa. Mikono yake ina makovu mengi ambayo imesababishwa na misumari yenye kutu pamoja na vioo vilivyovunjika. Miaka 15 iliyopita mzee Kimtunduru alikuwa na familia. Alikuwa na mke wake aliyempenda mno pamoja na binti yake ambaye alikuwa anaitwa Anisha. Lakini ugonjwa mbaya wa saratani ukamchukua mke wake, na miaka 3 baadaye ajali ya barabarani ikakatisha maisha ya Anisha. Da, maskini ya Mungu, afu ndo alikuwa amebaki huyo binti pekee wa tumaini lake. Tangia siku hiyo furaha iliyotoweka kwenye maisha ya mzee Kimtunduru, akabaki duniani peke yake. Mzee Kimtunduru kufika kwenye hii hapo nyumba akaanza kusagula kwenye matakataka ili kutafuta vyuma chakavu, akivipata aweze kuuza ili kuweza kupata riziki yake ya siku. Si unajua tena riziki yake inapatikana kwa kutafuta vyuma chakavu na kwenda kuviuza. Mara akatokea mwenye nyumba na kuanza kumgombeza mzee Kimtunduru. Anasema, hebu ondoka hapa na uchafu wako mzee. Wanaletea twenzi na kutia giza geti langu. Muone na msula wake mbaya umetepeta kama mawimbi ya uji. Nyinyi ndio ambao mnatuibiaga usiku alafu mchana mnajifanya kuokota vyuma. Sura yako kwanza yenyewe hata iaminiki, imechachamaa kama vile inajiandaa kupiga chafya. Akapiga teke toroli, vyuma vyote vikamwagika pwa. Da, maskini mzee Kimtunduru wa watu akainama chini na kuvuta pumzi ndefu, na kisha akainua uso wake kwa upole na kusema, samani sana kijana wangu, nilikuwa tunatafuta vyuma chakavu ili nikauze nipate pesa ya chakula. Mimi wala sio mwizi kama ambavyo unanidhania. Mwenye nyumba hakutaka kabisa kumsikiliza mzee. Anasema watu kama ninyi hapa ni wavivu alafu mmelaaniwa. Mlishindwa kutafuta maisha kuna ujana wenu, angalia sasa saizi hapa mnavyopata tabu. Kwa umri wako saizi hapo itakuwa mzee unakula bata kwa yale maisha ambayo ulikuwa umeyatafuta wakati wa ujana wako. Lakini nashangaa kukuona unapata tabu na umri wako wapo. Wewe mzee vipi wewe? Wakati huo muuza kababu ambaye anapita barabarani alikuwa anasikia matusi yote ambayo mzee alikuwa anatukana na huyo hapa mwenye nyumba. Mzee Kababu akaamua kujisogeza mpaka hapa na kuanza kumtetea mzee Kimtunduru. Anasema, sikia bosi, haya maisha tu ujue, wala kukuwa na ulazima wote ule wa kuanza kumtukana mzee na kumdhalilisha kiasi hicho. Usingemwambia tu kistaarabu angekuelewa. Kama ulikuwa hutaki kumuona kwenye hili hapo eneo lako, ungemwambia tu kwamba bwana mzee, mimi hapa sitaki kukuona basi. Lakini unamtukana mitusi mikubwa minene mipana, yani eh. Alafu inabidi ujue kitu kimoja kwenye maisha, hatuwezi wote kufanana tukawa sawasawa. Kama wewe Mungu amekuinua isiwe sababu ya kuwasema vibaya wale waliopo chini. Mimi wala sikufundishi maisha, ila tu najaribu kukuambia ukweli wa maisha jinsi ulivyo.
Mwenye nyumba akapaniki baada ya kuambiwa uwapo ukweli. Akaanza kumtukana muuza kababu mitusi mikubwa ambayo nikisema niseme hapa huenda mvua isinyeshe Tanzania milele, na hata ikitokea imenyesha basi inaweza ikaanza kuleta maafa tu. Wewe, mitusi mikubwa minene mipana inatisha. Yaani anaunganisha mitusi 10 alafu anamtukana kwa mara moja. Wewe ushawahi kuona hiyo? Akawatimua wote wawili na kuondoka zao. Mzee akawa anarudi zake nyumbani akiwa mnyonge ni balaa. Anaongea tu peke yake barabarani kama vile mwehu. Alafu machuma yale ambayo alikuwa ameweka kwenye toroli yote ilipigwa teke na yule pale mwenye nyumba yakamwagika. Kwa hiyo leo mzee hajapata chochote kile. Hajapata machuma ambayo yangemsaidia. Baada ya kwenda kuuza angepata pesa, angeenda kununua msosi angekula. Lakini njaa inamuuma ni hatari. Tumbo linamuunguruma kwa njaa, mawazo mengi. Yaani bicho la mzee lina mawazo mpaka limeongezeka upana. Anawaza chakula ataenda kununulia nini na wakati mfukoni hana hata senti. Dharau na matusi ambayo ameyapata leo hii hajamfanya tu ajisikie vibaya, bali amemuumiza sana mzee moyo. Kuna muda anajifikiria mpaka anaanza kuonea wivu wale pale ambao walishatangulia mbele za haki. Maana anaona wale pale hawateseki, tofauti naye ambaye yupo hai, mateso mengi, dharau, maisha magumu, wajue afanye nini. Mzee anavuta toroli kwa tabu, mikono inatetemeka kwa njaa. Mzee Kimtunduru akiwa anakatiza maeneo hapa kaburini, mzimu ukamuona na kuanza kumtathmini kwa umakini. Maana kila siku mzimu waga unamuona mzee akiwa anakatiza pande hizi hapa. Na waga mzee anaonekana mtu fulani hivi ambaye anatabasamu muda wote. Lakini leo hii mzimu unaona kabisa mbona mzee yupo tofauti na siku zote, shida nini tena? Ni hapa ndipo mzimu ukaamua kuanza kumfuatilia mzee kimya kimya. Ulimfuatilia mpaka mwisho na ukajua ni wapi ambapo mzee anaishi. Anaishi kwenye kile pale kinyumba ambacho kimechoka kama vile cha mganga. Hata nyumba mganga yenyewe na wafadhali, hapa mzee ni maajabu ujue. Kweli mtu anaishi kwenye nyumba kama ile pale? Mzimu ukiwapo kwanza kujiongelesha wenyewe na kuahidi kumsaidia mzee kwa hali na mali. Unataka uhakikishe mzee anaanza kuishi maisha mazuri na maisha bora. Maana kama ni kuteseka tu mzee kateseka vya kutosha. Kesho yake asubuhi mzee anaamka na kikuta kifurushi kwenye nyumba yake. Akawa anajiuliza hiki hapa kifurushi ni cha nini na kimetoka wapi na ni nani ambaye amekileta hapa, mbona hii hapa mambo yananichanganya mimi? Akaamua kufungua ndani ya hiki hapa kifurushi ili ajue kuna kitu gani ndani yake. Ili anafungua, anashangaa kukuta dhahabu, almasi na vitu vya kale ambavyo vina thamani kubwa ni balaa. Alafu kumbe na mizimu kumbe ina huruma. Mimi nilikuwaga sijui, maana unaga tu watu wanaiogopa, wanaisema vibaya, walokole wanaikemea. Lakini si unaona kitu hiki hapa ambacho mizimu imefanya. Imemsaidia mzee wa watu sasa na maisha mazuri, mambo yanamwendea safi tu. Mimi nawashauri vijana, fugeni mizimu, inaweza kuwafaa huko baadaye. Itakuja kuwasaidia. Acheni kuiogopa ogopa na kuanza kuikemea. Oho, haya mnachezea baadhi, shauri yenu. Asubuhi peupe na wachawi wakiwa wanashuhudia mzee maisha yamemnyokea hivi kama rula. Hii inaitwa kulala maskini na kuamka tajiri. Mzee Kimtunduru akapiga magoti na machozi yakaanza kumtiririka na kusema kwa sauti ya kutetemeka, asante sana Mungu wangu. Hakika we ni Mungu ambaye hujawahi kumsahau mnyonge, lakini pia Mungu hujawahi kunisahau na kunitupa. Wapo ni muujiza wako Mungu. Jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Nakushukuru sana Mungu. Na wapo ndo mwisho kabisa dubana letu ili hapa chao.